Makofi wanafunzi kwa rais wetu.
Walikuwa wakisema oh, Liwaya shule yetu iko mbele, oh, Liwaya. Liwaya, liwa, liwa, oh, Liwaya, Liwaya, liwa, liwa, oh, Liwaya. Walikuwa wakisema oh, Liwaya shule yetu iko mbele, oh, Liwaya. Walikuwa wakisema oh, Liwaya shule yetu iko mbele, oh, Liwaya. Na sasa enda mbele, Liwaya, kwa uwezo wa Rais, oh, Liwaya. Na sasa enda mbele, Liwaya, kwa uwezo wa Rais, Liwaya. Tutapata Liwaya kwa uwezo. Madarasa tutapata Liwaya kwa uwezo wa Rais, Liwaya. Maabara tutapata Liwaya kwa uwezo wa Rais, Liwaya. Maktaba tutapata Liwaya kwa uwezo wa Rais, Liwaya. Walikuwa wakisema Liwaya shule yetu iko mbele, Liwaya. Oh, Liwaya shule yetu iko. Walikuwa wakisema oh, Liwaya shule yetu iko mbele, Liwaya. Maabara tutapata Liwaya kwa uwezo wa Rais, Liwaya. Liwaya, liwa, liwa, oh, Liwaya, Liwaya, liwa, liwa, oh, Liwaya.
Aya, aya, Njiru Mixed hoye! Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi, tumefika hapa Njiru siku ya leo. Na tumekuja hapa Njiru kwa sababu masomo ya watoto wa Kenya ni muhimu sana. Na ni kwa sababu hiyo mimi nakubaliana na huyu mbunge wenu. Tulikubaliana ya kwamba kazi yetu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wa Kasarani na Nairobi na Kenya wanapata na mahali pazuri pa kusomea. Na nimekuja hapa kwa mwaliko wa mjumbe wenu kuangalia ile kazi tulikubaliana, na nimethibitisha ya kwamba vile tulikubaliana tujenge madarasa zaidi, watoto wetu wapate mahali pazuri pa kusoma, amefanya. Na kwa sababu amefanya hiyo kazi, mimi nimekuja hapa kumpiga jeki. Na ninataka nimwambie mheshimiwa na wananchi wa hapa Njiru na Kasarani, mimi nitasaidia pia kujenga madarasa 10 mengine hapa shuleni hii. Sawa? Ndio watoto wetu wapate mahali pazuri pa kusoma. Mwalimu mkuu amenieleza ya kwamba kuna waiting list mrefu ya watoto ambao wangetaka kuja hapa lakini hakuna nafasi ya kutosha ya kusomea. Si namna hiyo? Si mnataka wenzenu wale wengine pia wapate nafasi wa kuja wasome? Si ndio? Alafu hapo mbele mimi nitaongea na mjumbe wenu. Si ndio? Mkijipanga namna hii namna hii niwatafutie basi vile vile. Ya shule. Sawa? Na kazi zile zingine zote za area hii. Hii area ya Kasarani ilisahaulika miaka nyingi. Na ndio sababu saa hizi ndio tunapanga mambo ya barabara. Mimi nimemaliza ile mambo ya maji, sasa mtapata maji sehemu hii kwa wingi, na tuhakikisha kwamba mambo yenu ya mashamba hapa yanatatuliwa, ndio hii Kenya isonge mbele na Kasarani isonge mbele. Sawa? Ni sawa hapo, sio? Na nyinyi mtafanya bidii. Pia nimekubali ya kwamba hii Nairobi inahitaji affirmative action ya walimu, na nimeamurisha ya kwamba tukiajiri walimu zaidi Septemba, tutahakikisha kwamba walimu wa kutosha wanapatikana Njiru na mashule zingine zote za Nairobi. Sawa jameni? Basi mimi nawapenda sana kwa sababu tuko na maneno mengi. Haya, hapa niko na viongozi wengi, lakini wacha nimkaribishe kwanza Deputy President wa Republic of Kenya awasalimie.
Hey, good morning. Good morning. Leo mmeona rais anaitwa nani? Mumefurahi vile rais amefika shule yetu? Mumesikia hiyo mambo rais yote amesema itafanywa. Ataongeza madarasa, atawatafutia basi na atasaidia wazazi wenu mambo ya mashamba na maji ipatikane. Mutafanya bidii, mtatii walimu, mtatii wazazi wenu, ndio kesho muwe wadosi kama hao wadosi mnaona hapa. Mnaambia rais aje, asante. Mnaambia rais aje, mnaambia rais aje, asanteni sana.
Asante sana.
Mungu awabariki.
Pia mwalimu wenu amenikumbusha ya kwamba hakuna laboratory hapa. Ni kweli eh? Sasa niko hapa na PS wetu, Principal Secretary wa mambo ya elimu. Wewe bwana PS, ukuje ujenge laboratory ya hawa wanafunzi. So wizara yetu ya elimu watakuja kuwajengea laboratory hapa, ndio mkuwe sawa na wanafunzi wale wengine, si namna hiyo? Bas, mimi niko hapa na gavana wetu. Mnajua gavana anaitwa nani? Haya, awasalimie.
Aya, ni aje? Good morning school. President ameuliza naitwaje, mnajua? Naitwaje? Sasa I just want to encourage you. Your leaders here love you so much. Tunawapenda sana. The last time I came to this school, Your Excellency, it is a far cry from where it is today. Nataka tupigie mjumbe wenu makofi, Captain Karauri. How many of you were here when I came? You must have been in Form 1. You're in Form 2 when I came. Do you remember? Ama you don't remember? Your Excellency, Honorable Karauri has done an amazing, amazing job. And he deserves all the support that he can get from you. Whatever you require from the county, si mnajua mimi na Walombotov, nitawafanyia ile mnataka niwafanyie. Si ndio hiyo? But we will keep coming to support you. We are working to do for you a proper, proper ablution block so that we can leave the issue of the trunk that is down there. Sawa sawa. Ili mkuwe healthy na muwe strong. Umesikia vile rais amewafanyia? Will you do your part? You listen to your teachers. You'll work hard. You'll be disciplined. But also I want to add one thing. Be kind. Be kind to your classmates. Be kind to each other. Do unto others what you want them to do to you. God bless you so much.
Thank you.
Na huyu muungwana mnamjua? Mheshimiwa Karauri mbunge wenu, si awasalimie.
Mko poa? Wapi makofi ya rais? Makofi ya rais. Alafu niliwaambia nitamleta na naona mko smart sana. Mko smart kabisa. Sasa hao wote kutoka kwa rais, mnaona viongozi wote wamekuja hapa. Ni kwa sababu wanataka nyinyi msome, si ndio? Nyinyi ndio viongozi wa kesho, si ndio? Nyinyi ndio marubani wa kesho, si ndio? Mainjinia, madaktari, si ndio? Kwa hivyo sisi tutajenga madarasa, nyinyi msome. Msiwahi danganywa na mtu kuna kitu inapatikananga kwa urahisi. Hii masomo hata kama jana hukuwa unasoma, leo uanze. Useme rais alikuja kwa shule yetu na kutoka leo nimesema nitasoma mpaka pia mimi nifike pale juu. Sawa? Kwa hivyo tunawapenda sana sisi kama viongozi, hiyo ndio kazi yetu, na nyinyi mtufanye tukue proud, si ndio? Hii shule by the time tutamaliza itakuwa block nzuri, hata ile basketball court mlikuwa mnataka itakuja baadaye, si ndio? So nataka kuwashukuru sana, mmekaribisha rais vizuri sana na najua atarudi tena, si ndio?
Haya.
Mwambieni asante mara ya mwisho.
Thank you very much.
Asante sana.
Basi tuko na viongozi wengine wengi, tuko na Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Mnamjua Tim Wanyonyi? Mbunge wa Westlands. Niko hapa na Mheshimiwa Orero, mbunge wetu wa kutoka kule Kibra. Niko hapa na mbunge wa kutoka Mathare, anaitwa Bwana Anthony Oluoch. Niko na huyu mrembo anaitwa Karen Nyamu, mnamjua ni senator wetu. Na niko na Jalango ambaye ni alafu niko na MCA wetu Bwana Heho, mnamjua huyu jamaa? Alafu niko na deputy governor wetu wa Nairobi Bwana Muchiri. Niko na mrembo wenu Esther Passaris, Mama County. Niko na Mama Beatrice Elachi, mbunge wa Dagoretti North. Na sisi wote ni jeshi moja. Huyu anaitwa Wangoro, mpigeni makofi. Bas, na sisi wote ni jeshi moja na tunawapenda sana jameni. Yeah? So nirudi hapa tena. Bas, nikimaliza kujenga ile madarasa before the end of this year, I will come back. Then nikuje nione. Bas, otherwise nawapenda sana, asanteni, msalimie wazazi wenu na Mungu awabariki. Thank you.
Nairobi River Regeneration. Hizi ni kazi ambazo vijana wetu watajisaidia nazo ili kusiwe na watu ambao ni wengi ambao hawana kazi katika sehemu yetu ya Nairobi na katika Kenya yetu nzima. Kwa hivyo sisi kama serikali tunajitahidi kuhakikisha kwamba mahali popote pale ambapo kazi inapatikana, iwe ni mahali pa kusaidia mwananchi, we are trusting that we will create short-term jobs, mid-term jobs, long-term jobs, wherever we can find a job for the young people of Kenya, including digital jobs, to make sure that everyone has a chance. Mwisho kabisa, mumesikia rais amesema hataki sehemu yoyote ibaki nyuma, hataki jamii yoyote ibaki nyuma. Tunataka nchi yetu iwe moja, na hii Kenya inatutoshea sisi zote. This country is enough for all of us. We need to unite and have one country, one Kenya, without any discrimination on basis of religion, on basis of ethnicity, until we make sure that we are all united. Kasarani oye!
Oye.
Asanteni sana.
Aya. Wacha nimpatie Mheshimiwa Sakaja, gavana wetu wa jimbo la Nairobi.
Aya, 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 Njiru oye! Kule nyuma tusalimiane kwa hewa. Njiru, mnajua tunawapenda sana. Mimi nawapenda, nawadhamini, na Walombo Tov. Njiru wapi Mbwekse jameni ya Njiru? Mbwekse uko wapi? Wapi Mbwekse? Kwanza watu wangu wa Njiru, Na Wakasa na pia wale wametufuata kutoka kule Embakasi East, nawaambia asanteni. Nyinyi hamjai niachilia na hamjai achilia rais, na mlinishikilia tangu Senate ya governor na Mungu mbele, si ndio hiyo? Nawashukuru sana kwa vile mmekaa na amani na pamoja. Nataka tushukuru rais wetu. Rais wetu ameweka maanani sana mji wa Nairobi. Rais wetu ametusaidia mambo ya madarasa, alituongezea 1 billion kama Nairobi County. Tumpigieni makofi rais wetu, kwa sababu wanajua watoto wetu wengi Nairobi hawajakuwa wanaenda kwa mashule vizuri, si ndio? Na yeye akiongeza madarasa, mimi naongeza dishi na county. Watoto wetu wanakula na shilingi 5 peke yake katika shule zetu, si ni sawa? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee. Wale wanafikiria ni mchezo hawajui kile kitu mwananchi anapitia, hawajui kile kitu mwananchi anapitia, najui kile kitu mtoto anapitia. Hata kwa wazazi wengine hiyo shilingi 5 ni ngumu kupata, lakini tumesema watoto wetu hata wasipokuwa nayo kila siku watapata chakula ambayo inatosha na chakula ambayo ni moto, kwa sababu hao ni watoto wetu, si ni sawa? Jambo la pili, Excellency, asante sana, umerudisha presha chini. Watu walikuwa na wasiwasi ya kufurushwa kwa mashamba yao na kwa manyumba yao. Tumesema hakuna mtu atatolewa kwa shamba yake, hakuna mtu atatolewa kwa boma yake. Niwekana wale wamiliki, tumekubaliana vile watapata loans, watu walipiwe, wameniletea subdivision. Kama iko sawa, nikiangalia mzuri, mimi nitaipitisha ile 300 million wanilipe baadaye, si ni sawa? Njiru we, Njiru tibim, Njiru tiarara. Mnapenda rais wetu? Mnampenda? Mliona juzi ameshikana na Raila Amolo Odinga. Inaweza haiwezi? Inaweza haiwezi? Waendelee wasiendelee? Your Excellency, nikienda kumalizia, tunakuomba kwa sababu mimi nafanya connection za maji hapa, maji ambayo hawajaipata. Tunakushukuru kwa vile umetusaidia na Northern Collector. Tunakuomba mambo ya title deeds. Title deeds imekwama sana kule juu, utusaidie watu wapate vyeti vyao vya kumiliki ardhi. Tuko na vijana wa Climate Works na tuko na vijana wa Green Army. Green Army niliandika vijana 3,500 Nairobi, wanatusaidia kusafisha. Sasa umeandika Climate Works ambao pia wanasaidia kusafisha. Naomba uongezee chapa kidogo, waongezee chapa, waongezee chapa, si ndio hiyo? Ili kila siku, Your Excellency, kitunguu inuke kwa nyumba na nyama inukie kwa nyumba kila siku, si ndio hiyo? Mwisho kabisa, Your Excellency, tuko nyuma yako, tuko nyuma ya broad based government na tuko nyuma yako. Asante sana, Your Excellency. God bless you.
Thank you. Wacha nimpatie mbunge wetu wa hapa Mheshimiwa Ronald Karauri. Wapi nduru ya mjumbe wetu Bwana Ronald Karauri?
Njiru, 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 mko poa? Niliwaambia nitaleta rais hapa leo. Rais amefika. Shida zetu Kasarani nzima ilikuwa imesahaulika. Kuna rais mmoja amefika hapa leo. Hizi shida zote tumekuwa tukiishi nazo zimeanza kuisha kutoka saa hii. Njiru, Njiru. Jambo la kwanza, hapa tumekuwa na shida kubwa sana ya mashamba. Tumewekwa kwa magazeti mambo ya Kirima, watu wamekosa usingizi wakiogopa kutoka kwa manyumba. Leo rais amekuja hapa, tutamuuliza ahakikishie watu wa Njiru nzima, sio Kirima peke yake, ya kwamba hakuna mtu atatolewa kwa nyumba yake. Jambo la pili, watu wa Kenya Power wanaenda wanatukatia stima, wanasema hatuna title deed ya shamba, na tumeishi hapo miaka 30. Rais, tunakuomba amrisha watu wa Kenya Power, kama mambo inatatuliwa, wawache watu wakae na stima, wakae na amani, wawache kukaa kwa giza tafadhali. Jambo lingine, Bwana Rais, hapa hatuna soko. Hawa mama wako hapa kwa barabara, ukitupatia nafasi kidogo tujenge kasoko, tutafurahia sana Bwana Rais. Ya mwisho kabisa, ya mwisho ni kukushukuru Mheshimiwa Rais. Niliambiwa mimi ni independent, ni kanisa nikitafuta kura, nikaambiwa hakuna maendeleo itakuja hapa. Tumejenga mashule, watoto wetu wamesoma, na leo umefika, najua hayo mambo mengine yote tutatatua. Mungu awabariki sana na wapenda sana sana sana, asante.
Asante. Asante sana mheshimiwa. Haya, niko na MCA wetu hapa Bwana Heho asalimie.
Wananjiru oye! Njiru oye! Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais, wakati ulikuwa hapa, kuna mambo mahali ulituacha, sio hapo tuko leo hii. Uliamrisha Mheshimiwa Gavana atuanzishie soko, tayari kuna soko tunajenga hapa. Wakati ulikuwa hapa Njiru, hatukuwa na barabara hata moja ya lami. Sasa tumeweka barabara moja ya lami inaitwa Makama, hapo economy ni 24 hours. Wakati ulikuwa hapa hatukuwa na barabara huko juu, sasa tuko nayo. Mheshimiwa Rais, ile kitu tuna